Welcome to The Wicked Edition. I'm Dr. Kingori. We are discussing music and influence, but today this interview is more like a presidential debate. That's a line I've stolen from the president himself. Music and politics. Prezzo is in the house. Karibu kwa show.
Tell my brother, how you doing?
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Kwa salama.
First of all, we know you as a gangster man. Sikuwa najua unaweza vaa kitenge.
Yes, unajua,
Yeah.
mtu kaa Prezzo yani hataki gunia. Kesho yake utakuta kila mtu anavaa gunia because I make anything look cool.
So kesho hata mimi nitakuja job hivi.
We mwenyewe umejua sijavaa socks ukatoka, nilikuona umeenda ukavua socks.
Ah.
Alikuwa amenicheki akaona ameniangalia akaona huyu jamaa hajavaa socks aka
Ah. Ah, mbona unanianika sijavaa socks? We yako ni style, yangu ni chini ya maji. Mbona unafikiria nimeweka miguu zangu huku ndani? Nijue hiyo story. Leo tunaongelea music and influence kabisa kwenye inaitwaje role ya musician, si ku rap tu na nini nini, si ndio?
Ndio.
Na ulifanya kitu moja major sana ya actually we have a video of you uli jumpstart makarao kwa kitu moja noma sana.
You're correct. What number would you dial for an emergency?
999.
Okay, so I just dialed 999.
Oh, this is what happens when you call 91999 in Kenya.
So these are the important issues that need to be looked at.
Okay, wait, it hung up.
There you go.
There you go. Sasa wangeshika hiyo simu.
There you go. Unajua yani kabla ile mi ni Mkenya, sisi wote ni Wakenya.
Yeah.
Kila mtu wanasema kwamba oh, tunahitaji change hivi na vile. Kwa hiyo mi sio mjinga, niko tayari nimeshafanya utafiti wangu.
Okay.
Kwa tayari niko na watu mashindani, nikamwambia nini kinachoendelea Kenya hakifurahishi wananchi. And so I was confident about it, manake nilijua kwamba something needs to be done and I knew who else to shed light to that matter better than the president.
Okay.
Yeah.
Wow, nice.
And, sorry, for your information, ladies and gentlemen, kama saizi mko na noma, mkipiga hiyo namba inafanya kazi. What happened was a friend of mine, we betted for 100,000. Tulikuwa kwa hoteli fulani hivi Gigiri. Akaniambia, unafikiri hiyo namba saizi inafanya kazi? So mi ile confidently nikamwambia, yeah, hiyo namba inafanya kazi. Akasema sawa, mi nitakupa 100K. Tukipiga ikipokelewa nitakupa 100K, isipopokelewa wewe unipe 100K. So kishingo upande, but I'm a confident brother. I told the lady, I'm like, sawa, place the call. Kibahati nzuri wakapokea. Kibahati mbaya, she was a lady, so I couldn't really extort money from her, and I'm a gentleman, so I let it slide.
Sasa if I decided mi naweza call hiyo namba alafu wakipokea unipea 100K.
Yeah, sure. Na wakipokea, wasipopokea, mi nitakupa 100.
Wakipokea unanipea 100K. Yeah. Yeah.
Wakipokea, wewe unanipa 100K.
Maze, first of all, tunaweza make your bet, but nimenotice swag yako bado iko from back. Unaongea Kiswahili na accent ya Kizungu na bado hata your normal talk.
Ndio.
Where do you get that from?
Ndio.
Kuongea ni kama unakatia the whole time.
Yes,
No, for your information. Yeah.
unajua ni kuna vitu zingine huwezi kulazimisha. Lazima uwe umezaliwa nazo. So kama kwa mfano unaona mi picha zangu za TBT Throwback Thursday tangia nikiwa mtoto. Sionagi hata, sifikiriagi hata mara mbili, ni posti ama nisiposti. Zote ziko on point, yani ka full stop.
Na okay. Na wewe uko umeumia all the time.
Huwa nimeumia, unajua hapa nilijikata. Lately nimeanza kujifunza kupika. So ile katika kuchemsha maji, kuna hizi frankfurters niliambiwa zikipasuka katikati zimeiva.
Kupika nini? Maji ya ugali ama mayai?
So nangojaga yani frankfurters.
Ati Frank? Ah, wase, si ati najua Frankfurters ni avocado.
Hiyo hiyo.
Frankfurters ni avocado?
Ni kazi ile smoky zile. Ni ma hot dog. Ndio frankfurters hizo.
Alafu sasa influence ya musician na nini, na politics. As a musician, do you publicly, umai come out publicly ukasema, "No, this is the camp I'm supporting"? Unajua Kenya, the politics are very divisive subject, first of all.
Correct. Very true.
Yeah.
And for me, what I can say is that, you see, every time we come into an election year, like election period, the politicians, they all sound like a broken record. All the politicians will promise you the world and everything in it, plus more, you see. But then when it comes to, it's one thing, when you have a vision for something, it's another thing to actually execute that vision. You see, so a lot of our politicians may have a vision, maybe the intentions are good, but then when it comes to executing, then, hapo ndio tashwishi huwa inakuja.
Okay.
So that's why we have to take things into our own hands and shed light into anything. Anybody in here can be a politician. Si lazima tuwe member of parliament. You can be a politician, you can be a politician, I can be a politician. Politician means making change into your beautiful nation.
Just like that.
Just like that.
Just like that.
Just like that. The only difference ni kwamba maybe our politicians will get security.
And politicians are also copying you, I think you'll say, because back in the day, Chaguo la Teeniez landing in choppers, say that's what they're using to campaign.
Right.
So is that in any way related to you branding yourself as a senior politician, Prezzo?
Well, you see, to be totally honest with you, and I stand to be corrected. These are some things, like, say umesema saizi vile mi naongea. Sio? It's not the first time nimeambiwa hivyo, but then, you see, mi naamini kwamba vile nilizaliwa, yani Mungu alinipa hiyo kipaji.
Hivi ndio ulizaliwa ukiongea? Hata ukilia ukiwa mtoto ulikuwa ngee.
Hata nikilia nilikuwa
Ngee. Yo ngee.
You get me?
Yes.
So napi zangu zilikuwa zina sag yani back in those days.
Serious?
So yani swag yani ni kitu ambayo mtu umezaliwa nayo. Kwa hiyo going back to your point, and thank you very much for bringing that up, because hizi stories za helicopter mi ndio nilizianzisha.
Okay.
Truth be told, since 2003 wakasema kuna wale walishangilia, kuna wengine wakasema sau jamaa anachukua chopa kutoka kwa Wilson Airport kuvuka fence. But then
Place unaweza vuka na nduthi, yes.
mi ni trendsetter. I set the trends, I open up the doors and I leave them open. Later on, my purpose in this world is to open up the doors for the next generation. Or rather, our purpose in this world is to open up the doors for the next generation. So the next generation can open up the doors for the next generation, and so on and so on and so forth. So I'm a trendsetter. Right now, sir, you're looking at the trendsetter. I did this chopper thing a few years back.
Yes. So hata hii story ya Khaligraph kutoa tint, wewe ndio trend setter.
Hii ya tint hii, unajua kusema ukweli, unajua Mungu akiniumba kuwa na haraka, so tint yangu mi aliitolea huko juu, unajua.
That's basically means hukutengenezwa na matope.
And then
Now,
zizi.
sasa what's generally your opinion on the current set of music that musicians are doing, type of music that musicians are doing presently?
To be totally honest, I don't listen.
Okay.
I really don't listen because you see, when you listen to this genre or this type of music, then it forces you, it's human nature. You'll find yourself writing some songs in some type of way. So, like, if you look in abroad, like you have people like Future. I don't listen to them kwa sababu ngoma zao yani wanasikia tu ah, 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 no, no, so, nashindwa, hey, gone are the days yani when music was music.
Ah, okay. So how do you know that song inaimbwa hivyo if you didn't listen to it?
See, because, of course you have to give something a try.
Oh yeah. Ah, Ah, ah,
Yeah. Yeah.
Ah, sawa. Patiana counsel as the president. His Excellency pia.
Yeah.
Speak to people kwa hii kamera.
Fellow Kenyans, I just want to let everybody out there know kwamba ndovu wawili wakipigana ni nyasi ndio huwa inaumia. Kwa hiyo uchaguzi haimaanishi kwamba lazima sisi ni watu wa vita au, in fact, sisi Kenyans, we are very peaceful people.
And so I just want to urge each and every Kenyan out there to make sure that this period in time isituingilie sisi. We're all Kenyans. It doesn't matter whether you're white, black, yellow, green. It really doesn't matter.
Exactly. Sasa, that was for the men.
God bless you.
That was for the men. Now for the ladies, just tell them the same thing. Now yo, you know what? Hiyo.
Yeah. Yeah.
Hapa, hapa, kwa hii kamera. Yeah, hiyo swag, you know hiyo swag ya the president.
So, yeah. Yeah, ladies, feel free to slide in my DM.
No, no, no. As in, as a president, si fisi. As a president on that camera. Seduce them. Seduce them for peace. This peace seduction. You know? Huh? Prezzo and the ladies.
So, to all the ladies out there, I want you to take charge because they say that women are always the backbones to everything. And God bless this beautiful nation because me, kusema kweli, nimeishi nje kwa miaka na miaka, nje, I mean Ulaya, by the way. And I still came back home. I stayed there, I was tired, and that's why huwa wanasema kwamba east or west, home is best.
Nje.
So to all the ladies out there, please make sure you take charge of the whole situation. Before I take a machete and go outside there, grab me nipapase, niambie mambo matamu, and then I'll just put the machete down and just chill. Okay.
I think your campaign nafaa ikuwe Dara Prezzo for peace. Yes. Touch me for peace. Touch me, touch me. Yo. Maneno matamu. Yo, it's been great having you on the show, by the way. Sindio?
Thank you, sir. Thank you very much.
Thank you very much. Na it's very hard pia kukuwa consistent yo miaka yote.
Kabisa.
Consistent na ngoma na controversy.
Kabisa. Unajua hizo huwa zinanifuataga, sizifuatagi mimi.
Zikufuata.
Zinanifuataga mpaka home, yani unajua.
Na
Nimeshasema mara kwa mara ile unasikia mlango inabisha, nani unasikia ni controversy.
controversy imekam. Wewe ifungulia tu mlango.
Na ufunguliaga tu.
Vile umeifungulia shati.
Kabisa yani. So unajua.
Na hizi tatu zote mazee. Hii inamaanisha nini hii kwanza yako?
Hii hapa inamaanisha blessed.
Blessed.
Yeah.
Na ukienda kwa Mungu upate waingine tatu.
Mungu ananipenda kwa sababu gani? Mi nimepitia vitu nyingi sana kwa maisha yangu. Ni zile tu vitu zenye watu hawajui. But then I've seen death around the corner close to maybe like 9 times. And this is God's honest truth. So, wanakaa na najiuliza kwa nini nimepitia hii, nimepitia vile, nimepitia hivi na bado niko. So the only answer that I come up with is that Mungu hajamalizana na mimi bado. So I know for a fact, that's why you see hii tattoo niliweka hapa juu sikukaa tu nikasema, niandike nini sasa?
Ulienda tu ukalala hivi mwanaume akakuchora na hiyo kitu mpaka.
Because I believe I'm truly blessed. And like I said, God is not done with me yet.
Okay.
My future goals, kwa Ibia Siri, I'm going to put out, because so much has been said about me. Hapa pale, kushoto, kulia, juu, chini, katikati. Lakini nitaandika kitabu yani ambacho kitakuwa na nothing but the truth.
Okay.
So help me God.
I swear.
Autobiography. So look out for that presidential autobiography very soon. And then you can hear it from his mouth.
Give it up for Prezzo, guys. Sawa sawa basi. That's it for the Wicked Edition. See you next week. I am Dr. Kingori.